Kichwa cha somo kinasema asili inavyokuwa dhahiri. Asili inavyokuwa dhahiri. Napozungumzia asili, maana yake ninazungumzia msingi. Na mara nyingi msingi wowote unapokuwa unaujenga ndio future ya hiyo nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Msingi wowote unaoanza kuujenga ndio future ya hiyo nyumba. Na siku zote ukicheza tu na msingi, hiyo nyumba itakuwa ni nyumba ya maboksi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna vitu vingi sana ambavyo tumekuwa tunasikitika, au kuna vitu vingi sana ambavyo unafikiria kuvifanya, lakini kumbe nyuma ya hivyo vitu vyote kuna ishu ya asili. Leo nitakufundisha kwa upana sana. Bwana Yesu asifiwe. Nitakufundisha kwa upana sana kwa sababu imekuwa ni changamoto kubwa mno. Unakuta kuna mtu ana biashara, anajitahidi kufocus kwenye hilo eneo la biashara, lakini haiendi. Kuna mtu unakuta yuko kazini, anajitahidi kufocus kweli kwenye kazi, lakini hiyo kazi haiendi. Watu wengine wanapata promotion, yeye hapati hiyo promotion. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kusoma Biblia na kwenye kitabu cha Yohana mlango wa 9 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Kitabu cha Yohana mlango wa 9 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Tasoma neno la Mungu kama lilivyoandikwa. Hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake.
Bwana Yesu asifiwe. Rudia tena huo mstari.
Mstari wa 3, kitabu cha Yohana sura ya 9 mstari wa 3. Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirike ndani yake.
Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma huo mstari vizuri kwa sababu ni msingi. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wa Yesu waligundua kwamba yamkini huyu mtu kuzaliwa kipofu lazima wazazi wake walitenda dhambi, au yeye mwenyewe alitenda dhambi. Swali la kujiuliza, alitenda dhambi akiwa ndani ya tumbo? Haiwezekani, si ndio? Kwa hiyo yamkini wanafunzi wake wakasema yamkini wazazi wake ndio ambao walitenda hiyo dhambi. Na Yesu akawajibu akaambia, wala sio wazazi wake waliotenda hiyo dhambi, Maana yake kama Yesu aliwajibu wale wanafunzi walikuwa na mantiki, kwa sababu ninajua kabisa Yesu angewagombeza, lakini Yesu akawajibu akaambia wala sio wazazi wake, wala sio yeye aliyetenda dhambi, ili kwa sababu ufalme wa Mungu ufanye udhihirike. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kumbe kuna uwezekano mkubwa wazazi wetu wakawa walishatenda huo uovu. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kutenda huo uovu, sisi katika maisha ya kawaida kabisa, huko unasoma labda university, ukashangaa una disco, una disco, una disco, lakini unakuwa hujui kwa nini mimi nina disco. Ukijitahidi uhangaike, kila ukijitahidi hamna kinachotokea. Kwa nini? Kwa sababu ya uovu uliofanywa na wazazi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikupitishe kwenye series nzuri sana inayomhusu Mzee Tera. Bwana Yesu asifiwe. Na uzao wake wote. Amen. Huo ndio utakuwa msingi wetu wa siku ya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Nisome Mwanzo mlango wa 11 mstari wa 31.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 11 mstari wa 31. Neno la Mungu linasema, Tera akamtwaa Abram mwanaye na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe na Sarai mkewe, mke wa Abram mwanawe. Wakatoka wote katika Uru wa Kaldayo waende nchi ya Kanani. Wakafika mpaka Harani, wakakaa huko.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona Mzee Tera. Na huyu Mzee Tera ni baba yake na Ibrahim. Hawa watu walikuwa na safari ya kwenda Kanaani. Geukie jirani yako mwambie Kanaani. Walikuwa na safari ya kwenda wapi? Mzee Tera akajifungasha, wakaanza hiyo safari. Lakini walipofika Harani wakakaa hapo. Swali la kujiuliza, kwa nini Mzee Tera alifika akakaa hapo Harani na wakati safari yake ilikuwa ni kwenda Kanaani? Ni sawa labda mimi na mke wangu naambia kwamba tunaenda Dodoma, tumepaki vitu vyetu vyote, tunaanza safari ya kwenda Dodoma. Lakini ikifika Morogoro tunashuka, tunaanza maisha ya Morogoro. Kitu gani ambacho kilimtokea Tera? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini aende atake kwenda Kanaani lakini kafika Harani kakaa hapo? Ni kitu gani ambacho kilimtokea Tera? Kitu cha kwanza ambacho kilimtokea Tera, andika namba 1.
Jina la Tera Kiebrania linamaanisha delay, kuchelewa. Jina la Tera Kiebrania linamaanisha delay, au maana yake kuchelewa. Kwa jina alilokuwa nalo Tera lilikuwa sababu kubwa ya kumfanya ashindwe kwenda Kanaani, akaishia Harani. Na wengine wanasoma kitabu cha Yoshua wanasema kwa sababu alikuwa anaabudu miungu mingine. Huko kuabudu miungu mingine ilikuwa ni sababu ya hizo delay. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huyu mzee Tera, kwa sababu ya jina lake, kwa sababu ya jina lako au jina la wazazi wako, kuna sehemu bado huwezi kufikia. Kuna Kanaani yako ambayo hauwezi kuifikia. Sasa nataka tuangalie uzao wa Tera ulikuwaje. Huu ndio msingi wetu wa leo. Kwa sababu jina la Tera umeshajua Kiebrania lilikuwa ni nini? Ni delay. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja tuangalie uzao wa Tera ulikuwaje. Mwanzo 11, 27, 28.
Mwanzo 11 27 28. Neno la Mungu linasema, na hivi ndivyo vizazi vya Tera. Tera akamzaa Abraham na Nahori na Harani. Harani akamzaa Lutu. Harani akafa kabla baba yake Tera katika nchi aliyozaliwa, yani katika Uru wa Kaldayo.
Tasoma tena huo mstari, anasema na hivi ndivyo vizazi vya Tera. Na Tera akamzaa Abraham, Nahori na Harani. Harani akamzaa Lutu. Harani akafa kabla ya baba yake Tera katika nchi waliozaliwa, yaani katika Uru wa Wakaldayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu wa kwanza aliyezaliwa na Tera alikuwa ni Abraham. Na Abraham Mungu aliamua kumtumia kama mkombozi wa familia. Na ninajua hapo ulipokaa Mungu anataka kukutumia kama mkombozi wa familia. Kuna vitu vingi ambavyo vinatokea kwenye familia yako, na Mungu anataka kukutumia wewe kama mkombozi wa familia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu wa pili anaitwa Nahori. Mtu wa pili anaitwa Nahori. Kiebrania Nahori inamaanisha snoring, kukoroma. Bwana Yesu asifiwe. Lazima huyu mtu alikuwa ni mtu wa kukoroma sana. Maana yake ni nini? Mtu hawezi kukoroma kama ana usingizi, si ndio? Maana yake alikuwa anasinzia sana. Kama alikuwa anasinzia sana, maana yake alikuwa hawezi kufanya kazi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Alikuwa hawezi kufanya kazi sana, means hata uzao wake ulikuwa ni purukushani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie jina la tatu, Harani. Jina la tatu ni Harani. Biblia inasema Harani akafa kabla ya baba yake. Na siku zote mara nyingi sana sisi wazee, mtu yoyote huwa hawezi kumzika mtoto wake, si ndio? Mara nyingi sana sisi kama watoto tunatamani kuwazika wazee, si ndio? Lakini Harani alifariki kabla baba yake kufa. Kwa ukiangalia hapo utagundua watu wote hao ni only Ibrahim ndio alikuwa na neema. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Tera aliamua kukaa Harani, na alikaa Harani kwa muda wa miaka 30. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naamini kabisa Mungu alishamwambia mzee Tera kwamba unatakiwa kwenda Kanaani. Lakini mzee Tera alipofika Harani akaamua kukaa pale. Na pale Harani alikaa kwa muda wa miaka 30. Bwana Yesu asifiwe. Alipofariki mzee Tera pale Harani, kuna kitu Mungu akafanya. Nisome kitabu cha Mwanzo. Kuna sehemu tunaenda. Mwanzo 12 mstari wa kwanza.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonesha.
Bwana Yesu asifiwe. Baada ya mzee Tera kufariki, Mungu akaja akamwambia Abraham, akamwambia toka wewe na uzao wako wote mpaka kwenye nchi nitakayo kuonyesha. Kwa nini alisubiri mpaka mzee Tera akafa? Kwa sababu mimi ninachojua ni kwamba Mungu alikuwa anasubiria labda mzee Tera atakaa mwaka mmoja, atakaa miaka miwili, mpaka mzee Tera akakaa miaka 30. Alivyofariki mzee Tera, Mungu akaja akamwambia Abraham, ondoka sasa wewe na familia yako yote. Na kipindi hicho Abraham alikuwa na umri wa miaka 75. Bwana Yesu asifiwe. Sasa calculate hapo. 75 toa miaka 30 ni miaka mingapi? Kwa kumbe Abraham alitakiwa kuitwa akiwa na miaka 45. Alitakiwa kutembea na Mungu akiwa na miaka 45. Lakini akaja kutembea na Mungu akiwa na miaka 70 na ngapi? Na mitano.
Kwa kuna vitu ambavyo vimekuchelewesha sana Mungu kuweza kukutumia. Yamkini Mungu alitaka kukutumia mapema sana kwa ajili ya familia yako. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini as long as umekuja kwenye semina hii, Mungu ana haja na wewe. Mungu ana haja na wewe. Mungu ana haja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tuangalie uzao wake ulipofikia. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Rutu kuzaliwa, kwa kuna vita ya wachungaji. Rutu na Abraham wakawa na vita kubwa sana ya wachungaji. Abraham akaja akamwambia Rutu, sisi hatuna shida. Kuna kitu ambacho nakiona kifanyike kiwe vyema. Tazama, angalia sehemu ambayo unaona kuna malisho mengi, chagua ili kila mtu aende njia yake. Jina la Bwana libarikiwe. Nisomee sasa kitabu cha Mwanzo mlango wa 13 8 mpaka 11.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 13 mstari wa 8 mpaka 11. Neno la Mungu linasema, Abraham akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusii kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu. Je, nchi hii yote haiko mbele yako? Basi ujitenge nami na kusii. Ukienda upande wa kushoto, nitaenda upande wa kuume. Ukienda upande wa kuume, nitaenda upande wa kushoto. Lutu akainua macho yake, akaliona bonde lote la Yordani, ya kwamba lote pia lina maji, kabla Bwana hajaliharibu Sodoma na Gomora. Lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa Rutu akachagua hilo bonde, akaliona ni jema kabisa. Na kipindi kile, kwa sababu kulikuwa kuna mito ya maji mingi sana, kwa kuna bonde kubwa sana, kwa na wao walikuwa wanafuga na wana kilimo, kwa akachagua huko. Jina la Bwana libarikiwe. Ikanikumbusha kitu kimoja sana. Kuna wakati kuna mama mmoja alikuwa na watoto wawili, na huyo mama alikuwa ni mstaafu. Kwa zile hela alizozipata za kustaafu, akaona kwamba ni bora akajenga nyumba. Akatafuta madalali wa Kigamboni, wakamwonyesha sehemu fulani. Wakafika, wakaandikishiana kila kitu. Huyo mama akaanza kujenga nyumba. Kajenga nyumba mpaka imeisha kabisa. Ikabaki wiki moja ili wahamie. Ghafla Akapewa makaratasi kwamba hilo eneo ni eneo la NSSF. Kwa akahitajika mahakamani. Wameenda na hiyo kesi, wameenda na hiyo kesi, NSSF wakashinda hiyo kesi. Kwa hiyo ikatakiwa ile nyumba ibomolewe. Walivyoibomoa hiyo nyumba, huyo mama akiwa kagafirika sana ndo akaja. Katafuta appointment, akaja kanifuata kaniambia, mtumishi, yani katika hela zangu za kustaafu nikaona nijenge nyumba. Lakini hata hiyo nyumba niliyoijenga, mahakama imetoa amri, NSSF akashinda hiyo kesi. Kwa mimi sina sehemu ya kuishi. Nikamwombea pale. Wakati namwombea mapepo akalipuka. Yakasema, sisi ndo tuliosababisha huyu mama katika maisha yake yote hakuwahi kujenga. Na sasa hivi amepata hizo hela za kustaafu. Sisi ndio tuliomuelekeza aende huko Kigamboni. Sisi ndio tuliomwelekeza aende huko Kigamboni. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunataka tumalizie kwanza hela zake zote, alafu baada ya kumalizia hela zake zote sisi tutaenda. Ni sawa na Rutu. Rutu aliamua kuchagua eneo zuri sana, lakini hilo eneo lilikuwa lina vita. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini hilo eneo lilikuwa lina vita. Ni sawa na yule mama aliamua kuchagua eneo la Kigamboni, lakini kuna mapepo aliyomwelekeza akachagua kule Kigamboni. Yakamwambia, sisi hatuna shida, tutaondoka, tutaondoka, tutaondoka. Lakini tumemaliza hela zake zote. Bwana Yesu asifiwe. Nini kilichotokea kwa Lutu? Nisomee kitabu cha Mwanzo. Mwanzo mlango wa 8 mstari wa 12. Mlango wa 14 mstari wa 8 mpaka 12. Yes, mlango wa 8. Mlango wa 14 mstari wa 8 mpaka 12.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 14 mstari wa 8 mpaka 12. Neno la Bwana inasema, mfalme wa Sodoma na mfalme wa Gomora na mfalme wa Adima na mfalme wa Seboimu na mfalme wa Bela ndio Soari, wakatoka wakapanga vita panapo bonde la Sidimu,
Bwana Yesu asifiwe. Lutu kaingia kakaa kwenye hilo eneo la Sodoma. Ndio eh? Kwa mfalme wa Sodoma akapanga hiyo vita. Endelea.
wapigane na Kedorlaoma mfalme wa Elamu na Tidali mfalme wa Goimu na Amrafeli mfalme wa Shinari na Arioko mfalme wa Elasari, wafalme wanne juu ya wale watano. Na bonde la Sidimu lilikuwa limejaa mashimo ya lami. Nao wafalme wa Sodoma na Gomora wakakimbia, wakaanguka huko. Nao waliosalia wakakimbia milimani. Wakachukua mali zote za Sodoma na Gomora na vyakula vyao vyote, wakaenda zao. Wakamtwaa Lutu mwana wa nduguye Abraham, aliyekaa huko Sodoma, na mali yake, wakaenda zao.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa akamtwaa Lutu na mali zake zote alizokuwa nazo wakaenda naye. Tunaangalia uzao wa Tera, si ndio eh? Kwa pamoja na kwamba Lutu alikuwa pamoja na Ibrahimu na Mungu akamsaidia akapata hizo mali zote, lakini kipindi cha vita wakamtwaa Lutu wakaondoka na mali zake zote. Lakini ukiangalia shida kubwa ambayo imekuja ni kwa sababu ya delay, ya kwa sababu ya mzee Tera. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho alikifanya mzee Tera kikaanza kushuka huku chini. Jina la Bwana libarikiwe. Cha kushangaza ni hapa. Bwana Yesu asifiwe. Endelea mstari wa kitabu cha Mwanzo. Nilishangaa sana.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 14.
Subiri kwanza. Sura ya 19 mstari wa 12, mstari wa 19, mstari wa 10, mlango wa 19 mstari wa 12 mpaka 16.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 19 mstari wa 12 mpaka 16. Neno la Mungu linasema, basi wale watu wakamwambia Lutu, je, unaye mtu hapa zaidi? Mkewe, wanao na binti zako, na wowote ulionao katika mji, uwatoe katika mahali hapa, maana tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana, naye Bwana ametupeleka tupaharibu. Lutu akatoka akasema na wakweze walioposa binti zake, akasema, ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu. Lakini akawa kama achezae machoni pa wakweze.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe kusoma vizuri. Basi wale watu wakamwambia Lutu. Wale watu ni watu gani? Malaika. Bwana Yesu asifiwe. Ni malaika wametoka mbinguni wamekuja kwa Lutu. Sio nabii, sio kuhani, ni malaika. Kwa sababu kama nabii unaweza kusema labda nabii anadanganya. Kama ni kuhani unaweza kusema kuhani anadanganya. Lakini hao ni nani? Ni malaika. Wametoka mbinguni wamekuja kwa Lutu. Nini wanachokisema? Wanasema hivi: unaye mtu zaidi, mkwe, wanao na binti zako na wote ulionao katika mji uwatoe katika mahali hapa, maana tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana, naye Bwana ametupeleka tupaharibu. Lutu akatoka akasema na wakweze. Lutu akatoka akasema na wakweze waliowaposa binti zake, akasema, ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu. Lakini akawa kama anacheza machoni pa wakweze. Kwa hiyo Lutu kaenda kuambia wakweze, lakini wakweze wakamwona Lutu kama anacheza vile. Sasa kwa hiyo utakiona kilichotokea kwa Lutu. Bwana Yesu asifiwe. Okay, Biblia inasema hivi: hata alfajiri malaika wakamuhimiza Lutu Wakisema, ondoka umtwae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, usipotee kwa maovu ya mji. Mstari wa 16. Akakawia kawia, nao wale watu wakamshika mkono na mkono mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia, wakakwea mji. Sasa nisikilize kwa makini. Nataka usomee Biblia habari njema. Unayo eh? Mstari wa 16. Nisikize kwa makini. Mstari wa 16.
Sura ya 19 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, Loti akawa anasitasita, lakini kama vile Mwenyezi Mungu alivyomhurumia Loti, wale malaika wakamshika yeye, mkewe na binti zake wawili, wakamtoa nje ya mji.
Bwana Yesu asifiwe. Loti akawa ana sita sita. Kwa nini ana sita sita? Kwa sababu ya delay ya mzee Tera. Si tuko pamoja? Kwa hiyo Loti akawa ana sita sita. Ana sita sita sio mbele ya nabii, ana sita sita mbele ya malaika. Na malaika wanasema huyu mji utaenda kupigwa. Kwa hiyo Loti unatakiwa kuondoka. Lakini Loti ana sita sita. Anaenda narudi, anaenda narudi, anaenda narudi. Kuna vitu ambavyo huwa una sita sita kuvifanya kwenye maisha yako. Mungu akakwambia ufungue duka. Mungu akakwambia ufungue supermarket, lakini una sita sita kufanya. Kwa nini? Kwa sababu ya delay. Kwa nini una sita sita? Kwa sababu ya babu yake mzee Tera. Bwana Yesu asifiwe. Ona kinachoendelea. Nilishangaa sana. Biblia inasema hivi, Loti akawa ana sita sita, lakini kwa vile Mwenyezi Mungu alivyomhurumia Loti. Kwa hiyo hata Loti alitakiwa kufa, lakini kwa sababu ya rehema, sema rehema. Kwa sababu Mwenyezi Mungu alimhurumia Loti, nini wakafanya? Wale malaika wakamshika yeye. Imagine, anagoma kwenda kabisa, hataki kuondoka kwenye ile mji. Wakamshikilia Loti, wakaanza kumforce yeye kuondoka. Hii ni delay, ni habari nyingine kabisa. Nisome mstari mpaka mwishoni hapo nasemaje? Mstari wa 16.
Mstari wa 16. Loti akawa anasitasita, lakini kwa vile Mwenyezi Mungu alivyomhurumia Loti, wale malaika wakamshika yeye, mkewe na binti zake wawili, wakamtoa nje ya mji.
Bwana Yesu asifiwe. Wale malaika wakaamua kumkamata Loti, wakamtoa nje ya mji. Sasa nini kikatokea kwa mkewe Loti? Kwa sababu hiyo roho ilishamfuata Loti na ikamfuata na mke wake. Loti akawa na sita sita. Nini kilichotokea? Mstari wa 26.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 19 mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake, akawa nguzo ya chumvi.
Subiri kwanza, nisomee mstari wa 17, 17. Mstari wa 17.
Habari njema au ile ile.
SUV.
Mstari wa 17.
Ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jipone nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote. Ujiponye mlimani, usije ukapotea.
Rudia tena.
Ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma.
Usitazame. Ndicho alichoambiwa Lutu, kwamba usije ukatazama nyuma. Na ninajua kabisa Lutu alivyosikia hivyo akamwambia mke wake, akamwambia na watoto wake kwamba sasa hivi tutaenda mbele, hatutatazama nyuma. Lakini nini kikatokea? Mstari wa 26.
Mstari wa 26. Neno la Mungu nasema, lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake, akawa nguzo ya chumvi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa mkewe Lutu akatazama nyuma, akawa nguzo ya chumvi. Unaweza ukaona delaying ambazo zimeshuka. Zimeshuka mpaka kwa Lutu. Na zilizofika kwa Lutu, Lutu anatolewa na malaika lakini bado anasita, anataka kurudi. Wakafanikiwa, wakamtoa. Wakamwambia ukitoka hapa hakikisha haugeuki nyuma. Mkewe akageuka nyuma, akawa nguzo ya chumvi. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna vitu ambavyo tunavifanya kwa sasa, yamkini hatujui. Katika hichi ambacho unakifanya sasa hivi, yamkini uovu ulikuwepo huko kwa kina babu. Kwa sababu ukimuuliza Lutu atakwambia mimi sijui kitu chochote. Ukimuuliza mke wa Lutu atakwambia mimi sijui kitu chochote. Lakini kuna jina lilikuwepo kwa babu yake, Bwana Yesu asifiwe, ambaye ni Tera. Mimi nakwambia ikifika kesho kutwa Mungu ataenda kujifunua kwa namna isivyo kawaida hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watu wengi sana, wengine hata hawajaolewa. Wanaume walikuwa wakija wanajiona wenyewe, staki, staki, staki. Sasa hivi wamefika miaka 35, 36, 37. Unaanza kujuta. Mimi nakwambia tukifika kesho kutwa hapa, tukifanya maombi hapa, mimi nakwambia hata mwakani haufiki. Kuna watu watakuja kutoa mahari. Jabiso, utafungisha ndoa hapa. Tunatamani sana watu wa umma wakapate promotion. Wakishapata hizo promotion tuje kuzitumia hapa. Wakati ninaomba, Roho Mtakatifu alinisemesha kitu. Akaniambia itakapofika siku ya tatu, utakapoambia wataje jina langu mara tatu, Malaika zake watashuka kwa ajili ya kuwafungua watoto wako. Na sio tu kufunguliwa, ila kutakuwa kuna uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kesho nataka niende kwa ukubwa kidogo. Lakini usisahau kwa habari ya mzee Tera. Angalia hivyo vizazi vyake vilivyokuwa. Ninaamini sana tukimaliza hiyo siku ya tatu, uwepo wa Mungu utakuwepo mkubwa sana kwa ajili ya kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata ni kama ni wafanya biashara, watafanya biashara kwa ukubwa sana. Kama unafanya biashara ambao wanauza tu hapo Kibororoni, Mungu akisha kuja kuwafungua watakuwa internationally. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kesho nataka nifundishe kwa ukubwa kidogo. Lakini hiyo siku ya tatu sitafundisha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa ni siku yako wewe na Mungu. Kuna vitu vingi umeshachelewa. Kuna vitu vingi umeshachelewa. Wewe jiangalie. Wewe jiangalie. Kuna watu wengine wamechelewa hata kumtumikia Mungu. Wamemtumikia Mungu akiwa na miaka 75. Lakini kumbe kabla ya hapo ulitakiwa uanze kumtumikia Mungu. Wewe ni Abraham wa kizazi hichi. Nasema wewe ni Abraham wa kizazi hichi. Ninasema wewe ni Abraham wa kizazi hichi. Lazima watoe watoto wako. Lazima watoe ndugu zako. Simama hapo ulipo. Hebu funika macho yako. Funika macho yako mpaka uyasikie mapigo yako ya moyo. Usiombe, wewe funika tu macho yako mpaka unayasikia mapigo yako ya moyo. Kuna kitu ambacho nimekisikia. Kuna roho zinataka kuachia mapema kabisa, hazitaki kufika hiyo kesho kutwa. Kuna roho zinatakiwa kuachia, wala hazitaki kufika hiyo siku ya tatu. Nyosha mikono yako juu. Jesus.
Jesus. We roho ambayo unataka kuachia sasa, ninakuruhusu sasa. Achia! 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 Wafunga macho yako usitazame mwingine. Kuna watu ni kina Abraham. Kuna watu ni kina Abraham. Kuna watu kina Abraham. Kuna watu ni kina Abraham. Walitakiwa kumtumikia Mungu mapema sana. Lakini paka sasa hivi ni miaka 75. Ni miaka 75. Ni miaka 75. Ni miaka 75. Yes. Yes. Wewe Abraham. Wewe Abraham. Wewe Abraham. Wewe Abraham. Unatakiwa kumtumikia Mungu mapema. Yes. Mafuta ya Mungu akufuata hapo ulipo. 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 Msiwatoe kwanza watu, acheni kwanza huko. Acheni kwanza huko. Acheni kwanza huko. Kuna kitu ambacho nakiona. Ninaona mtu alafu kazungushiwa kama wigo. Kitu kimemzunguka kama round. Kitu kimemzunguka kama round. Kitu kimemzunguka kama round. Na katika ulimwengu wa roho, sauti inaniambia huyo ni Abraham. Anatakiwa kutoka hapo alipo. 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 Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Madeni yamekuzunguka. Madeni yamekuzunguka, lakini wewe ni Abraham. Wewe ni Abraham wa kipindi hichi. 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 Yes. Sema asante Bwana Yesu kwa sababu umeniponya. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neno lako ambalo limekuwa ni mwangaza kwenye maisha yangu. Asante Bwana Yesu kwa vile kuanzia sasa nimeshajua kuna delay kwenye maisha yangu. Ndio maana sipati promotion. Ndio maana sipati kazi. Ndio maana sipati biashara. Kwa jina la Yesu umelisema ile neno lako Ili ulitimize, ili ulitimize. Kuanzia leo hii Bwana, kuanzia leo hii Bwana, kuanzia leo hii Bwana, kuanzia leo hii Bwana, ninakata shauri, ninakata shauri kuanzia leo hii mpaka siku mbili zijazo, ukanifungue, ukanifungue. Nitalisikiliza neno lako kwa makini zaidi, na ikifika siku ya tatu ukaniponye, ukanifungue, ukaniponye, ukanifungue kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Mungu kwa sababu unafanya. Asante Mungu kwa sababu unatenda. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai ninaomba nikiamini, amen.